Kampuni ambayo inaitwa Safran ya Ufaransa, na hatua ichukuliwe. Tena tumetaja majina ya wale maafisa wa IEBC ambayo tunataka wachukuliwe hatua kamili. Tumesema tuko tayari kwa uchaguzi, lakini uchaguzi sio uchaguzi bandia kama ile ambayo tumetokea. Kwa hivyo tumesema hakuna uchaguzi tarehe 17 na mwezi ujao. Maana yake IEBC ingeshauriana na sisi na walikataa kushauriana na sisi. Mashauriana tu na Jubilee, na amechukua amri ya Bwana Matiangi, ndio sababu akaweka hiyo tarehe ya 17. Tumesema mahakama ilisema siku 90 itakwisha, 60, siku 60 itaisha tarehe 1 mwezi wa Novemba. Kwa hivyo tunaambia wachukue hatua, tukae chini, tukubaliane juu ya marekebisho, ndio sisi tutakuwa tayari kuingia.